فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, pesa ya zaka inafaa kujengea msikiti au madrasa? Aljawab, ikhtalafa alulama fi sarfi mablagh zakati ila binai almadarisi au almasajidi walmaahidi wa ma ashbaha dhalika min al'amali wal umuri alkhairiyya. Jawabu ni kwamba maulama wametofautiana kuhusu kutoa pesa za zaka kwa ajili ya kutumia katika ujenzi wa vitu kama hivyo au mambo ya khairati kama vile misikiti, madrasa na mfano wa hayo. Pana ikhtilafu za maulama, na hiyo ni kwa sababu aya ya Qur'ani imekuja kueleza yale makundi ambayo inastahili kupewa zaka, maswarifu zaka. Aliposema Allah subhanahu katika surati Tauba aya ya 60, innama sadaqatu lilfuqarai walmasakini wal'amilina 'alayha walmu'allafati qulubuhum wa fi riqabi walgharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil faridhatan min Allah wallahu alimun hakim. Hayo ni makundi ambayo imetajwa katika aya hiyo kwamba ni katika makundi au pande ambazo zinastahiki kupewa zaka: mafakiri, masikini, wenye kuifanyia kazi hiyo zaka yenyewe, wenye kuengwa nyoyo zao baada ya kuwa wamesilimu, na wale wanakombolewa katika hali ya kuwa walikuwa ni watumwa, na wenye kuwa na madeni yaliyowazidia, madeni ambayo si haramu, wa fi sabilillahi, na katika njia ya Mwenyezi Mungu. Sasa hapa katika fi sabilillahi ndio penye ikhtilafu za maulama katika kufahamu hiyo sabilullah, njia ya Mwenyezi Mungu, na katika njia ya Mwenyezi Mungu ni ipi hiyo njia yenyewe? Mwisho wa ibn sabil, na aliyeharibikiwa njiani au aliyekatikiwa na njia. Sasa katika hiyo fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu, imekuja katika kitabu cha Al-Mu'tamadu fi fiqhi as-sala fi fiqhi as-siyami waz-zakati cha samahatu Sheikh Ahmad bin Hamad Al-Khalili na Sheikh Said Mabruk Al-Qanubi, Allah wahifadhi. Imekuja ibara ya kauli ya kwamba wamekhtalifiana maulama, ikhtalafa al-ulama fi al-muradi bihadha as-sinfi faqila huwa makhsusun bil-jihadi fi sabilillah wa i'dad al-mujahidin min 'uddatin wa silahin وما يتطلبه الجهاد من النفقات التي أشار إليها قول الله أو قوله تعالى وأعدوا لهم استطعتم من قوة من رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم. Paka mwisho wa aya Sura Al-Anfal. Maulama wametofautiana katika muradi, makusudio ya hili kundi la hii fi sabilillah ni kundi gani? Ikasemwa ya kwamba hiyo ni mahsus maalum kwa ajili ya jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuandaa wale wanaopigana jihadi katika kupata vifaa vyao au maandalizi ya kivita na silaha zao na mengineyo ambayo jihadi inahitajika katika kuandaliwa katika mahitaji mengine, matumizi mengine ya ziada ambayo Qur'an imeashiria katika Sura Al-Anfal aya 60 vile. Na hii ndio rai ya maulama wengi ambao miongoni mwao hata maulama wa Kiibadhi na miongoni mwa ulama katika Ahli Sunna, basi utakuta wengi wao wameichukua maana hiyo, ndio mkusudiwa kwamba fi sabilillah ni katika masala ya jihadi fi sabilillah, na hiyo ndio kiasi ambacho wamekubaliana zaidi maulama wengi katika umma. Lakini upande wa pili ni kwamba wametofautiana katika masala mengine ambayo si hilo la jihadi fi sabilillah, kama vile kujenga misikiti, mustashfayat, hospitali zile, nashir da'wa alislamia, kutangaza da'wa ya Kiislamu, wal ulum shar'iyya, na elimu za kisheria, kusaidia wanafunzi katika elimu za sheria mathalan. Hayo pia maulama baadhi yao wanayaona kuwa yanaingia katika fi sabilillah. Wa hadha ar-ra'yu al-akhir huwa al-mu'awwalu alayhi 'inda shaykhina al-mufti al-'am hafidhahu Allah ta'ala. Na hii rai ya mwisho Hii rai ya mwisho hapa, kwa maana yanaingia pia hayo kuwa miongoni mwa hayo ambayo yanastahiki kutolewa zaka ndani yake, ikiwemo bina almadaris, kujenga madrasa, walmustashfayat, hospitali, kutangaza da'wa na mengineyo katika mambo ya elimu za sheria. Hiyo ndiyo kauli ambayo amemili kuichukua na kuifanyia kazi Mufti Samahatu Sheikh Ahmad bin Hamad Al-Khalili hafidhahullah. Amebainisha hayo katika fatwa zake. Kwa hivyo kauli ya mwanzo ni maulama wengi, na katika ashabu wa kiibadhi wengi pia wamechukua kauli ile ya mwanzo kwamba fi sabilillah ni jihadi tu, mambo ya madrasa, misikiti hayaingii katika fi sabilillah, kwa hivyo hayatolewi. Lakini Mufti Samahatu Sheikh Ahmad Al-Khalili amemili katika kauli ya pili, na ndiyo anayoichukulia zaidi kwamba inafaa kutumia hata katika masala hayo ya madrasa, hospitali, elimu za sheria na dawa. Kwa hivyo mambo ya ikhtilafu haya kila mmoja anaweza kuangalia pahala pa kuchukua, lakini kukumbuka kwamba kujenga misikiti ikiruhusika, basi kuwe kuna mahitaji ya lazima msikiti pahala pale kuwepo, kwa sababu kinachoonekana ni kwamba watu hujenga misikiti mingi hali ya kuwa hakuna hata watu wanahitaji misikiti kwa idadi hiyo. Inapelekea taqarubu masajid wa qillatul musallin, inapelekea sasa kuwa misikiti ni mingi, wenye kuswali ni wachache. Inakuwa hakuna faida wala hikma ya kuzidisha idadi ya misikiti badala ya kuzidisha idadi ya wenye kuswali. Wallahu ta'ala a'lam.